Hello champions. Karibu katika siku ya pili ya 90 Days Game Plan, na leo tutaenda kuangalia how to guarantee success in network marketing, namna ambavyo unaweza kujihakikishia mafanikio katika biashara ya mtandao. Utajuaje kama mimi nitafanikiwa kwenye hii biashara? Kuna msemo ambao wamekuwa wakiutumia networkers wengi sana, wanasema unaweza ukawa mtu yoyote kama hautoquit, kama utakaa kwenye biashara. Huu msemo sio kweli, sio sahihi, kwa sababu nimeona watu wengi sana ambao wamekaa kwenye biashara miaka 5, 10, 20, lakini hawajawahi kuwa mtu yoyote. Badala yake unatakiwa ujenge mtazamo mpya wa kujitahidi kuwa mtu mpya kila itwapo leo. Kwa hiyo don't quit, usikimbie wala usiache biashara, ila jitahidi kuwa mtu wa tofauti kila itwapo leo. Yaani hakikisha leo unakuwa tofauti na ulivyokuwa jana. Hiyo ndio itakusaidia. Kaa kwenye biashara, usiquit, lakini get better every day. Na moja ya kitu ambacho watu wengi wanadharau kwenye hii biashara ni kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikapelekea mafanikio. Aidha wanavidharau au wanahisi ni vitu vidogo sana kwa haviwezi vikapelekea mafanikio. Kwa leo nipo hapa kusihi kwamba anza kufanya vitu vidogo vidogo. Start doing today with little things. Start getting 1% per day. Anza kufanya asilimia moja moja kila siku. Kuna story moja ya banker moja ambaye alikuwa anafanya network marketing, ambaye yeye alianza kufanya network marketing lisali moja kwa masaa 24 kwa siku. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi lisali moja kwa siku, na baada ya miaka 5 alikuwa ni moja wa mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye biashara kuliko hata watu ambao walikuwa wanafanya masaa 24, yani full time. Nataka nizungumze nini? Nataka nizungumze kwamba haijalishi unafanya muda gani hii biashara. Kuna watu wanafanya ni full time, lakini wanapoteza muda mwingi sana kwenye non-income producing activities, na vitu ambavyo haviwasaidii biashara yao kukua. Lakini ni bora kufanya nusu saa hii biashara kwa siku ukafocus na biashara ala kuliko kufanya masaa 24 huku umefocus na vitu vingine. Hivi unaelewa kwamba kufanya hii kazi ya asilimia 3 kwa siku kunaweza kukakupelekea kukamilisha asilimia 100 kwa mwaka mmoja, asilimia 200 kwa miaka 2, asilimia 400 kwa miaka 3, asilimia 800 kwa miaka 4 na kuendelea. Unaamini katika hilo? Start today, anza leo, anza leo. Na nataka nikupe formula ambayo watu wengi au asilimia kubwa ya watu ambao wamefika kwenye biashara waliifuata na iliwasaidia bila kujali wanafanya hii biashara kiasi gani. Formula hii ina maneno makubwa matatu, nayo ni plan, do, review. Panga, fanya, fanya tathmini. Panga, fanya tathmini. Panga, fanya tathmini. Plan, do, review. Plan, do, review. Kwa nini? Nini faida za hii formula? Faida ya kwanza ni kwamba itakufanya uweze kufocus na biashara kwa muda ule ambao ulipanga, lakini itakusaidia kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kujenga biashara. Lakini tatu, itakusaidia kila siku kuanza upya. Watu wengi ambao hawa apply, hawatumii formula, ni kwamba kila siku huwa wao wanaanza upya, kwa sababu hawajui. Bila kufanya tathmini hauwezi ukajua uliishia wapi jana na leo uanzie wapi. Kwa kila siku utakuwa unaanza upya. Leo kama umeongea na watu umepiga simu 10, kesho unaweza utaanza simu ya 11 kama ulifanya tathmini. Kwa hiyo moja ya faida ni kwamba kila siku utakuwa unaendelea pale ambapo umeishia, sio kuanza upya. Kwa hiyo utapanga leo, labda ni kama leo umepanga kabla hujalala umepanga kesho upige simu 10, fanya follow up 10, ualike watu 10 kwenye waje kuona biashara yako. Ina maana mchana fanya hicho kitu, then usiku fanya tathmini. Nimepiga simu 10, okay, nipige simu 5. Nimefanya follow up 2 badala ya 3. Okay, nimealika watu watatu badala ya watano. Unapanga kwa siku inayofuata. Unafanya, then unafanya tathmini. Unapanga tena siku inayofuata. Ukifanya hivi, haijalishi unafanya kwa udogo kiasi gani, lazima utafanikiwa kwenye biashara ya mtandao. Kwa hii formula iweke kichwani, plan, do, review. Anza leo na kupanga, hakikisha kila siku unapanga nini unatakiwa ufanye kwa siku nzima. Hakikisha unafanya kile ambacho umekipanga, na jioni kabla hujalala fanya tathmini, kitu gani umefanya, kitu gani hujafanya, kitu gani kimefanya kazi, kitu gani hakijafanya kazi. Hii itakusaidia ku improve au kujua siku inayofuata nini unatakiwa ufanye na uanzie wapi. Fanya hivi na ukifata hili utashangaa kila siku unakuwa ni mtu wa tofauti. Kila leo utakuwa ni tofauti na ulivyokuwa jana, sababu utakuwa una improve kila siku. Baada ya miaka 3, 4, 5, wewe utakuwa sio mtu yule yule, utakuwa ni mtu mwingine. Shalom, tukutane